Hakika nimeamini katika hii dunia mwenye kukupenda kwa dhati hadi kifo ni mzazi peke yake. Mke au mme anaweza kukupenda kwa kipindi kifupi tu, mwisho akabadilishwa na mtu mwingine na akayasahau mapenzi yako. Ulaniwe Lanjiti kwa kusahau mapenzi yangu kwako na kunishusha thamani. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafawa. Huo ulikuwa ni utangulizi tulipoishia katika sehemu ya 7. Nikuombe ndugu mpenzi msikilizaji uungane na mimi katika sehemu ya 8. Siku iliyofuata Mama Dativa aliamkia kufanya usafi wa pale nyumbani. Wakati anaendelea kufanya usafi, sauti ilisikika ikibisha hodi. Karibu. Asante. Habari za muda huu dada? Nzuri, sijui wewe. Mimi niko salama, ndio maana nimepata nguvu za kufika nyumbani kwako. Bila shaka wewe ndo mke wa Lanjiti. Mama Dativa alikaa kimya kwa muda huku akitafakari maneno ya mtu yule aliyekuwa anaongea kwa dharau. Samahani binti, kwani wewe ni nani? Na mbona unaniuliza kwa dharau? Unataka kunifahamu? Kwanza kabla ya kunifahamu, naomba nikukabidhi vitu vyako kutoka kwa Lanjiti. Mama Dativa alionyesha kushtushwa baada ya kusikia vitu vyake kutoka kwa Lanjiti, hivyo akajiweka sawa ili aone ni vitu gani. Hiki hapa ni kiasi fulani cha fedha kutoka kwa Lanjiti, na haya mazagazaga pia yanakuhusu. Halafu kingine, hii ni barua yenye ujumbe kutoka kwa Lanjiti. Jambo la mwisho, nakumbuka uliuliza mimi ni nani. Usiwe na wasiwasi, mimi ni mke mwenzako. Mama Dativa alistaajabishwa na maneno ya binti yule aliyekuwa akiyazungumza kwa dharau. Binti, unasemaje? Tafadhali unaweza kurudia ulichokisema? Unachekesha, kwani una matatizo ya kutokusikia? Anyway, namaanisha hivi, mimi ni mke mwenzako. Kwa majina unaweza kuniita Suzana, ukipenda pia niite Suzi. Mwisho, usimtegemee Lanjiti maishani mwako. Usichokijua, Lanjiti hafurukuti kifuani kwangu. Mimi ndiyo usingizi wake, na usitegemee kama atakuja kurudi maishani mwako. Mama Dativa uvumilivu ulimshinda, kwani maneno yalimchoma huku akiwa hajui cha kusema muda ule zaidi ya kutokwa na machozi. Suzana baada ya kumwambia maneno yale, aliondoka zake huku akijifanya anaongea na Lanjiti kwenye simu. Muda ule Mama Dativa alijihisi kufa, sio kwa maumivu yale aliyokuwa akiyasikia. Asikwambie mtu mme anauma, hasa yule unayempenda kwa dhati. Na kwa nini Suzana ameamua kwenda kinyume na Lanjiti? Kwani anachokifanya sio kile alichoagizwa na Lanjiti. Mama Dativa alisoma barua ile. Wakati anaisoma alioneshwa kuchanganyikiwa. Moja kwa moja baada ya kuisoma barua ile, alimchukua Dativa na kufunga mlango wa nyumba na akaelekea kwa rafiki yake Mama Joani. Hodi Mama Joan. Karibu Mama Dativa. Kulikoni? Mbona unahema hivyo? Mama Joan alimuuliza Mama Dativa. Rafiki yangu, nashindwa hata nianzie wapi. Kwani kuna shida yoyote imetokea Mama Dativa? Hapana. Siku zote nilikuwa nakwambia Lanjiti ana mwanamke mwingine, ukawa hutaki kuniamini. Sasa embu soma kilichomo katika barua hii. Mama Joan alipokea barua ile na kuifungua, na ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Mama Dativa, utanisamehe kwa hiki ambacho naenda kukueleza katika barua hii. Najua utaumia, lakini ukweli napaswa kuutoa muda huu. Nimekuficha kwa kipindi cha muda mrefu. Ukweli ni kwamba wewe hukuwa mwanamke wa ndoto zangu, na kukuoa wewe ni kwa sababu ya marehemu mama yangu. Mama yangu wakati yupo hai alikuwa akinishinikiza kuhusu kukuoa wewe.
Mama alikupenda sana, hivyo akanilazimisha nikuoe. Nilijaribu kumwelezea kuwa wewe sio mwanamke nikupendaye toka moyoni mwangu, lakini alisema ikiwa yeye ni mama yangu basi sina budi kutii agizo lake. Sikuwa na namna, ilinibidi nifanye vile alivyokuwa akitaka nifanye. Kiukweli sikukupenda na wala sikupenda uje kuwa mke wangu. Nilikuoa kwa sababu ya mama yangu tu. Hivyo tambua sikupendi kabisa. Utanisamehe sana. Naomba upokee barua hii pamoja na pesa kidogo kwa ajili yako na mwanangu Dativa. Kingine usitegemee tena kama ipo siku nitakuja kurudi maishani mwako. Kwa sasa nimepata mwanamke wa kunifaa, kwa jina anaitwa Suzana. Nikutakie maisha mema na kuomba umlinde sana mwanangu. Ipo siku nitakuja kumsalimia mwanangu Dativa. Rafiki yangu, kweli unapitia wakati mgumu sana. Siamini kama Lanjiti angefikia hatua hii. Sasa sina budi kuungana na wewe kwa sasa. Wewe tafuta maisha mengine. Lanjiti si wa kumtegemea tena kwa hatua hii, mpaka anakutumia ujumbe huu. Da, pole sana rafiki yangu, matatizo haya tumeumbiwa sisi. Asante sana Mama Joan, lakini pamoja na yote naumia sana. Nilijua napendwa. Lanjiti aliniambia ananipenda sana na akaniambia kwamba hawezi akaishi bila mimi, lakini mpaka sasa siwezi kuamini. Nakumbuka nilikuwa nikijitoa kwake, sikuwa nikimlalamikia siku ambazo alikuwa akikosa, lakini kumbe da, sitaki tena. Kwani rafiki yangu, huo ujumbe umeletewa na nani? Mama Joan alimuuliza. Mama Joan, aliyeleta ujumbe huu ni huyo mwanamke wake. Yaani ni anaongea kwa dharau, utafikiri ya kuzaliwa na mwanamke. We, unasema kweli? Mama Joan, huo ndo ukweli. Huyo mwanamke anatokea mjini, maana yake ni wa mjini? Hapana Mama Joan, sio wa mjini, ni wa kijiji hiki, bali huko mjini alienda matembezi na ndoa akakutania huko na Lanjiti. Unamjua huyo binti ni mtoto wa nani? Kwa kweli simjui, maake kabadilika sana, huenda nimemsahau sura. Ila anaitwa Suzana, sijui alisema sijui Suzi. Usikute ni Suzi mdogo wake na Husna ambaye katoka mjini hivi karibuni. Si ana kidoti chini ya pua? Ndiyo anacho, halafu ana macho ya kulewa hivi. Ama kweli hii dunia imebadilika sana. Hicho kitoto cha juzi ndio kikufanya ukose raha rafiki yangu. Aisee, huyo mtoto anafaa kupigwa afundishwe adabu. Hapana Mama Joan, hakuna ulazima wa kufanya hivyo, yote nimemwachia Mungu tu. Baada ya mazungumzo yale, Mama Dativa alirejea nyumbani kwake, lakini alionekana mtu wa tofauti. Alionekana kuwa mtu mwenye mawazo, kwani hakuwa akiamini yale yote yaliyokuwa akiendelea kwake. Alijihisi mtu ambaye hana bahati, alijihisi mtu ambaye mwaka wake hauko vizuri. Hivyo aliondoka kwa unyonge, huku Mama Joan akibaki akimtazama kwa huruma. Hakika alionekana kuteseka katika hii dunia, lakini usilolijua ni kama usiku wa giza. Kwa mara ya kwanza Mama Dativa alishika ile simu aliyoachiwa na David, rafiki wa mume wake. Ewe mpenzi msikilizaji, nikuombe tukutane katika sehemu inayofuata. Simulizi hii ina mengi ya kujifunza. Mama Dativa anataka kufanya nini? Je, anataka kumpigia David? Na kama anataka kumpigia, nini anataka kumweleza? Usikose sehemu ya 9. Kumbuka, mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafau.